Ni ukaribishe katika TETESI ZA USAJILI BARANI AFRIKA, na leo tukianzia na klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Wapo kwa ukaribu wanafuatilia dili la nyota Imran Hassani ambaye huyu ni kiungo, ambapo klabu ya Simba ina mpango kuweza kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia bila kusahau Kaizer Chiefs, Zamalek na vilabu kadhaa kutoka Ulaya zimeweza kutuma ofa kumwinda nyota huyu Imran Hassani ambaye anatoka katika klabu ya Lotto FC. Tanzania Prisons imekamilisha taratibu za kumwajiri kocha mkuu Amani Josia kutoka Geita Gold ya Championship akichukua nafasi ya Mbwana Makata. Kocha Miloud Hamdi na msaidizi wake hadi sasa wameshapata vibali vya kazi. Inasubiriwa tu vibali vya kuishi ambavyo vinapatikana muda wote. Miloud Hamdi amekuja na kocha wake msaidizi, na baada ya mchezo waliopoteza dhidi ya Simba hawa ni Singida Black Stars, benchi la ufundi waliokabidhiwa wanaanza kazi rasmi ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Kocha Miloud Hamdi ndiyo kocha mpya wa kikosi cha Singida Black Stars. Taarifa zingine kuhusiana na Manu Bola Lobota ambaye rasmi ameachana na klabu ya Singida Black Stars. Hapo awali ilikuwa inafahamika kama F. Klabu kadhaa zimeonyesha nia kuweza kuhitaji huduma yake, lakini kwa sasa rasmi mkataba wake umeisha ndani ya kikosi cha Singida Black Stars na rasmi sio mchezaji wa Singida Black Stars. Vilabu mbalimbali vinahitaji huduma yake. Taarifa zilizopo kwa sasa ni kuwa klabu ya Yanga wameanza mazungumzo na klabu ya AS Vita kumsajili winga Jonathan Kalambogo baada ya mazungumzo ya mara ya kwanza kugonga mwamba na Jonathan akaona aweze kurejea katika klabu yake kuomba msamaha. Kiungo mkabaji wa Burkina Faso Dramani Kombou anafanya mazungumzo ya klabu hiyo kuongeza mkataba mpya. Klabu ya Yanga inamtazama kijana huyo kwa jicho la usajili wakimuona kama ni mbadala wa Khalid Aucho. Klabu ya Azam FC imempa mchezaji wao Gibril Sillah ofa ya dola za Kimarekani 125,000 ambazo ni sawa na milioni 302 za Tanzania pamoja na mshahara kwa kila mwezi dola za Kimarekani 500,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 12 za Tanzania. Kuongeza mkataba mpya klabuni hapo hadi 2027. Vita ya kuwania mchezaji wa Azam ambaye ni raia wa Gambia Gibril Sillah imekuwa kali huku akivutia vilabu kama vile AS FAR Rabat ya nchini Morocco, Future FC ya Misri, klabu ya Young Africans na Simba pia kutoka Tanzania. Pacome Zouzoua, kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast, ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga kwa misimu miwili zaidi. Kiungo huyo raia wa Ivory Coast alikuwa analipwa mshahara wa dola 6,200 kwa mwezi ambazo ni sawa na shilingi milioni 15, na sasa anataka kulipwa dola 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 24 za Kitanzania. Basi hizi ndizo TETESI ZA USAJILI BARANI AFRIKA. Kwa taarifa zingine endelea kufuatilia hapa Jetombor TV. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Tukutane mimi na saa mwingine.